Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Tulisimama jana katika aya ya Surat As Saffat, tumesoma a'udhu billahi minash shaitani rajim, aya ya 100, Rabbi habli min as-salihin, ewe Mola nipe katika miongoni mwa watoto wema, min as-salihin. Ikaja jawabu, fabasharnahu bighulamin halim. Rabbi habli min as-salihin. Tulisema pia kwamba wanapoomba mitume Mwenyezi Mungu ajalie watoto wema, watoto wa kheri, min as-salihin, wanaomba kwa ajili ya maslaha ya umma wao, ili apate kiongozi wa kuongoza katika hidayah, katika uongofu. Ndio utaona Nabii Ibrahim Mwenyezi Mungu alipompa mtihani kwa maneno akayatimiza, wa idh ibtala Ibrahima rabbuhu bikalimatin fatammahunna. Mwenyezi Mungu akamwambia qala inni ja'iluka linnasi imama, nitakufanya wewe ndio kiongozi, yani wewe mtume. Pale pale kaomba qala wa min dhurriyati, na vizazi vyangu je? Lakini kaambiwa na vizazi vyako ndio, isipokuwa tu qala la yanalu ahdi adh-dhalimin, ama ovu madhalim hatuwapi ahdi yetu, hatuwapi kazi ya utume. Naam. Na hapo hapo walipopewa kazi na mwanawe kwa kuijenga Kaaba na kuinua, wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawaida min albayt wa Ismailu, na akaambiwa mchukue na Ismail ili ufanye kazi pamoja. Hapo hapo akaomba Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim, na akaomba kwamba wao wawe wanyenyekevu kwa Mwenyezi Mungu, Rabbana waj'alna muslimain lak, tujalie tuliosalimu amri kwako na kutekeleza maamrisho yako. Wa min dhurriyatina, na kutokana na wadhuria zetu, vizazi vyetu pia wawe ummatan muslimatan lak, waliosalim amri kwako, wawe Waislamu watekeleze maamrisho yako. Waarina manasika, na natufundisha ibada zetu. Watub alaina, na utusamehe, innaka anta tawwabur rahim. Hapo hapo akaomba Rabbana wab'ath fihim rasulan, waletee kutokana na wao vizazi vyangu rasulan. Na anamwombea Nabii Ismail hapo, mwanawe mdogo bado. Hapo ndo baadaye falamma balagha ma'ahu sa'ya, aya 101, alipofika umri wa ujana akaomba Rabbana wab'ath fihim rasulan minhum, miongoni mwao, yatlu alaihim ayatik, wakiwasomea aya zako, washushie kitabu yani, wayuallimuhum alkitabu walhikma, na wafundishe. Na ndio hayo ndio dua Nabii Ibrahim kumwombea Mtume sallallahu alaihi wasallam katika vizazi vya Ismail apate mtoto ambaye ndio akashushiwa Qur'ani Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na walhikma ni kama wanavyosema ni hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, sunna zake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wayuzakihim, na watakase, innaka antal azizul hakim. Na kwa hivyo tunaona kwamba kuomba kwa mitume watoto ni kuomba kwa ajili ya maslaha ya umma kwa pamoja. Sisi tunaomba kwa ajili ya maslaha binafsi, kwa ajili ya kujitukuza na kujitafakharisha, kwa sababu mara nyingi hayatu dunia ni laibun wa lahwun wa zina wa tafakhurun fil amwali wal aulad. Ndio hizo desturi zake za nini hayatu dunia. Wazuyina linnas hubu shawati, binadamu wamefanywa wapende haya, lakini mitume wametakaswa ili nini? Wanachokipenda wao ni maslaha kwa ajili ya akhera zaidi kuliko dunia. Na Mwenyezi Mungu alipokuwa Nabii Ibrahim ameomba siku nyingi sana, hapa alipoomba tena Mwenyezi Mungu ampe mtoto, Rabbi habli minas salihin, na hiba unitunikie, unitunze, ama mimi sina uwezo, najua mimi mtu mzima nishakuwa, lakini naomba kwako nipe mtoto. Fabasharnahu bighulamin halim, tukambashiria ghulam. Na ghulamu ni mtoto kijana. Halim, nini maana hilm? Halim ukitizama katika Qur'ani hajatajwa mitume isipokuwa wawili tu Halim, Nabii Ibrahim Mwenyezi Mungu aliposema Nabii Ibrahim, inna Ibrahima la awahun halim, hakika mwenye kurudi kwa Mola wake mbio na mpole sana. Na Ismail, aya hii fabasharnahu bighulamin halim, huwa Ismail, ni Ismail alayhi salam. Na ukitizama alhilm, hal ina maana kwamba mitume wengine hawana hilm, hawana upole? La, wana upole, lakini inakwenda mara nyingi tabia ya kinachotajwa pale, sifa anayotajiwa mtume yule una alaka na yale maneno yanayozungumzwa baadaye, kwa sababu kisa kinachofuatia kuchinjwa na Ismail inahitajia hilm. Hayo tutaelezea inshallah mara ijayo. Lakini sasa tukisema maana hilm, wanasema ina maana moja, ma yablughu alhilm, anayefikia umri wa nini, wa kubaligh. Hiyo moja, na hii dalili kwamba mtoto wako atafikia umri mkubwa wa kubaligh. Au ya pili, sifa ya hilm ambayo ilitajwa hapa. Na maana hilm ni an yamlika shakhs nafsahu inda alghadab, kuweza kujizuia wakati wa ghadhabu, akawa anaweza kujicontrol. La yastafizu alghadab, yatahakam ala nafsi. Na hasa inapokuwa ataamul maa alakharin, kudili na watu wengineo. Nabii Ismail ukilinganisha katajwa hapa, fabasharnahu bighulamin halim huwa Ismail, na fabasharnahu katika Dhariyat bighulamin alim, naye ni nani? Ni Ishaq. Wakati malaika alipokwenda kwake akatengezea ijlin hanidh, ndama mzuri, akamchoma, lakini hajala, akasema la, sisi hatuli, sisi tumekuja tumetumwa na Mwenyezi Mungu kubashiria kwamba Bibi Sara mkeo atajifungua, atapata mtoto alim, na lakini tunaenda kuangamiza kaumu Lut kule. Kwa hivyo alim kwenye ilmu, kwa sababu Mwenyezi Mungu amemjalia ilmu Ishaqa, na min wara Ishaqa Yaqub, Ishaqa wa Yaqub wa kullan ja'alna nabiyya, hawa wamejaliwa nabii Ishaqa Yaqub, lakini Ismail amekuwa rasul na nabii, na kwa sababu yeye atapata kuwepo na mukhalata maa nas, atachanganyika na watu, atalingania watu, na hii inahitajia taban hilm, inataka upole ndani yake. Kwa hivyo utaona kwamba ukilinganisha mitume wote anbiya kulluhum wana hilm, upole, wana sabr, wana sidqi, ukweli maneno, wana salah, kufanya mambo kwa wema, wana subra, wana ilmu, haya yote wanakuwa nayo. Lakini huyu hapa imetajwa sifa moja bi ghulamin halim kwa sababu ya maudhu tutakayozungumza. Isipokuwa tu hapa imetajwa neno ghulam, na katika lugha, katika Qur'ani utaona yametumika maneno mengi ya kuonesha umri mbalimbali wa mtu binadamu. Imetumika neno mfano as-sabi na al-ghulam na al-fata na al-walad na al-tifl na al-kahl na sheikh na sheiba. Haya ni marahil al-umriya, stage mbalimbali za umri mbalimbali kwa namna mtoto anapokuwa. Kwa sababu neno mfano sabii imetumika ni sighar sini, umri mdogo kabisa. Inaweza kuwa toke mtoto anazaliwa mpaka anapotaka kubaligh, au unaweza kusema toke mtoto wa miaka 0 au miaka 10 mpaka ndo kwanza anazaliwa mwezi wa mwanzo 6 mpaka akafika miaka 12 mfano, anaitwa kama sabii. Hata alipokuja katika kuulizwa nabii nani bibi Maryam akasema, akaambiwa kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiya, vipi tunaweza kumsemeza na hali ndio kwanza kazaliwa. Na inaendelea umri mpaka mtu umri wa kubalighi. Utaipata katika sura Maryam, ya Yahya khudhil kitaba biquwa, ikamate amri na ahadi unayopewa na Mwenyezi Mungu. Wa atainahu alhukma sabiya, na tukampa hukumu na utume wakati akiwa mdogo sana. Ama ghulam na ghulm, bimaana kwamba mtoto anaanza kuhisi mambo ya kijinsia, Shahawat, anapata matamanio, ihtiyaji shahwa. Na utaona au wengine wakasema nini, umri wa kuanza kuota masharubu. Na hapa alghulam pia imetumika kwamba mtoto mpaka miaka 2 mpaka 19, teenager, katika teenage ile umri wa teen inaingia katika ghulam. Na kama ilivyokuja katika Qur'ani aliposema katika surati Yusuf, waliposhusha faadna dalwa, aliposhusha ndoo yao walifanya nini? Walikuta wamemkamata mtoto wamempandisha, oh, kijana mzuri, hata hajafika miaka 19 bado. Akasema ya bushra hadha ghulam, hadha ghulam, wasaruh, wakamchukua kwa ajili ya kwenda kumuuza. Na pia imetumika neno fata, walfata maana kijana anapofika miaka 19, shabab yani. Walfutua ni maana mtoto mwenye nguvu zake, mwenye kuonesha mishipa yake, au sivyo? Na hata alfutiani, alfutua inaenda age kuanzia 19, 20, 30, hata nasema mpaka miaka 40. Na alipokuwa Nabii Ibrahim wakati wa age hizi, ndio qalu sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim, tumesikia kijana mmoja ndio katika umri hizo Nabii Ibrahim. Hata akasema alikuwa na umri wa miaka 16 au 17 au 18, yani umri huo yani. Kwa hivyo hapa fata ni kijana anaweza kufanya mambo. Na ukitazama kama aya 15 katika sura Al-Ahqaf, Mwenyezi Mungu awasaina al-insana biwalidayhi ila akhi, inakuja aya hata idha balagha ashuddahu wa balagha 40 sana qala rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayhi. Alipofika shida umri wa kuwa shadid, kuwa na nguvu za kutosha, na huo ndio ujana wa fata ambao ukishapindukia miaka 19, 20, 25, 30 mpaka 40, hata idha balagha 40 sana, mpaka 40 katika umri wa fata. Ama kuhusu neno walad ambayo inatumika pia katika Qur'ani mara nyingi, wa walidin wa ma walad, mara nyingi na ayati za mirathi zimetumia kuonesha nini uzazi katika familia na ukoo. Kule ma yataallaq bin nasab wa nasl, haya ndio yanahusiana neno walad. Kwa hivyo na wilada, toka kuzaliwa hata ikifika sini ya kubali pia inatumika hiyo, lakini zaidi alaqati ya nasab wal qaraba, ujamaa ndio inatumika walad. Na walad inaweza kwa mtoto wa kike au kiume, isipokuwa tu na neno tifli pia imetumika, na tifla na atfal, na tifli imetumika kama ni jamu kwa wingi. Thumma yukhrijukum tiflan thumma litablughu ashuddakum wa idha balagha al-atfalu minkum al-hulum, yani mtoto mpaka kubali. Kwa hivyo tifl pia imetumika katika umri fulani wa umri wa binadamu. Halafu inakuja al-kahl fi al-mahdi wa kahla wa min as-salihin. Al-kahl fi tamami ashuddihi, katika nguvu zake za kutosha, na mwili umechangamka kiakili, kinguvu za mwili, kila kitu. Hapa hata inapokuja katika yukallimu nasa fi al-mahdi wa kahla wa min as-salihin, katika umri wa miaka 30, 35, 40 mpaka 50. Al-kahl ndio umri ule ambao unaotimia mtu, hata mitume wanapewa umri katika utume, wanapewa katika umri huu. Halafu tena inakuja al-sheikh shuyukha wal ajuz fawqa 50 sana, ikipindukia miaka 50 tena, qalat ya wailata aalidu ana ajuz wa hadha ba'li sheikha. Bibi Sara alisema ole wangu nitazamie kweli, alipobashiriwa na malaika kwamba atapata mtoto na utamwita ghulamin alim na utamwita Ishaq. Alisema aalidu, hiyo mimi nitazaa, wa ana ajuz, na mimi kwa kizee, wa hadha ba'li sheikha, na mume wangu kisha kwa kizee.
Kwa hivyo sheikh wal ajuz ni umri wa kupindukia miaka 50 kwenda mbele, 70, 80, 100 huko. Wa hadha baali sheikha. Na katika sura Yasin pia walisema qalu ya ayuha alaziz, anaambiwa Nabii Yusuf na ndugu zake, ewe mtukufu, inna lahu aban shaykhan kabira, huyu mtoto ulimchukua ukamzuia huyu Binyamin alivyosema kamzuia kwa sababu ameiba chombo cha kupimia kilikumeonekana katika mizigo yake. Akasema namzuia, akaambia usimzuie, mpe mchukue mmoja baina yake katika sisi, huyu mwache aende kwa mzee wake. Qala, alisema nini? Alisema qalu, walisema ya ayuha alaziz, wanaambia Yusuf na hawamjui kama ndugu yao, inna lahu aban shaykhan kabira, huyu baba yake mtu mzima sana, bora mchukue mmoja katika sisi. Ama neno shebe, sasa shebe hiyo kizee hicho, yani zaidi inaonyesha ule kubadilika kwa nywele kwa na mvi. Washta'ala ra'su shayba yauma yaj'alu alwildana shiba, tawajalia vijana wakawa watu wazima. Hii pia inaelezea masala nini ya umri mbalimbali. Na Rabbi habli min as-salihin, tukirudi katika aya ya 100, ewe Mola nipe katika watoto watakuwa min as-salihina, katika watoto wema, anisaidie katika ibada zangu, katika amali zangu, awe na mtu wa kuzungumza naye na kupeana fikra na kuambizana na kuongozana. Na hivi taban hajaomba habli min as-salihin isipokuwa kwamba alifikia stage ya salah, daiman wema na kutengeneza badala ya kuharibu, hawa na kuwa watu wa peponi. Na ndivyo alivyosema Nabii Suleiman, rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardah wa adkhilni. Qala rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardah wa adkhilni birahmatika fi ibadika salihin, unitie kwa rehema zako ya Mola katika kundi la waja wako waliokuwa salihin, ashabu salah, wenye kufanya mema. Rabbi habli min as-salihin, Allahumma ij'alna min as-salihin, Allahumma ij'alna min as-salihin. Kwa hivyo kaomba mtoto atakayefaa kupewa utume, na mitume wote wanakuwa min as-salihin, na Mwenyezi Mungu fa pale pale fabasharnahu, tukambashiria, akampa bishara njema, fabasharnahu bighulamin halim. Na akasema baadaye, falamma balagha ma'ahu as-sa'ya qala ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuk fanzur madha tara qala ya abati if'al ma tu'mar satajiduni insha Allahu min as-sabirin. Inshallah tutasimama kwenye aya hii, aya 100 na 102, tutaendelea inshallah. Hadha wallahu.